Wengi wenu bila kuuliza topic yangu, kwa kuonesha tu hichi kitu mnaweza kudhani topic yangu inaweza kuwa ni very technical. Na leo niko mbele yenu kuwaonesha kwamba hichi kitu najua kupresent kwenu, mtakifikiria kiko hivi, lakini mimi kwa wajibu wangu kuja kuwaonesheni kwamba sicho hichi na ni kitu chepesi. Kwa majina naitwa Twaha Hussein na leo nita introduce to AI. Wengi wenu mnadhani AI ni kitu ambacho wanaelewa kina Harris, software developers au computer science. Sio magic, bali ni kompyuta ambazo zinajifunza kama sisi tunavyojifunza, zinafanya maamuzi kama sisi tunavyofanya maamuzi, na mwisho wa siku tunapata matokeo. Leo hii not only nita decode, bali nitaonyesha jinsi gani AI tayari inavyo shape dunia yetu. What is AI? Haraka haraka. Usiniambie kwa Kiswahili, niambie what is AI?
AI ni kama system ambayo imetengenezwa na inatumia akili ambayo imedesainiwa kuweza kupata taarifa za watu na kufanya mambo.
Haya. So tunasema ni machines that are designed to think, learn and make decisions like humans. So mwisho wa siku AI inafikiria kama sisi, inajifunza kama sisi na inafanya maamuzi kama sisi. At least hiyo ndo nia ya AI. Lakini hii watu wengi wanadhani AI ni kitu kimoja. Nadhani nikikwambia AI unafikiria nini?
ChatGPT.
Asante. Na watu wengi wanadhani AI ni kitu kimoja ChatGPT, lakini AI ni field nzima kama ilivyokuwa physics. Unakumbuka kusema density of a bubble, kuna aerodynamics, kuna quantum mechanics, kuna nuclear physics. Hizo zote ni physics, lakini ni kwa physics ni kitu cha juu, ndo kama AI. AI ni field ambayo ina subfield vingi ambavyo leo hii nataka nionyeshe subsets of AI. Subset of AI ni machine learning. Wengine wanaweza kama mmeisikia, lakini machine learning ni the initial stage of AI. Mwaka 2020 nilifanya project ya machine learning. Kipindi hicho nilikuwa sijui kama kuna kitu kama AI wala ChatGPT hakuna. Ilikuwa ni project yangu ya mwaka wa mwisho wakati niko chuo ya kugraduate. Machine learning tunaingia ndani, ina supervised learning na unsupervised learning. Hii sitaingia deep sana kwa sababu sasa tutaingia kwenye technical ambacho sicho nataka leo muondoke nacho. Lakini ndani ya machine learning tena watu wakasema haitoshi, tukaingia ndani deep learning kama ilivyoeleza deep machine, tumeingia deep. Katika deep learning pia napo kuna subset nyingine inaitwa large language models LLM, lakini kuna generative AI. Sasa ukijumlisha hizi mbili unapata Asante.
ChatGPT.
Kwa hiyo ChatGPT imekuja kuingia ni ndani kwa ndani. Tuanze na kitu cha kwanza, machine learning. Machine learning is just a program uses input data training. Tuna train a model and then ile model tulioitrain tunatumia kupredict data ambayo haijai kuonekana. Yaani tunakuwa tuna training data. Training data zakawa tunamfundisha mtoto huyu ni paka. Tunamuonyesha paka ni huyu hapa. Si ndio? Huyo mtoto ndo model yetu. Kesho tunampa paka mwingine ambaye hajawahi kumuona. Tayari mtoto ana elimu ya paka, tunategemea kwamba kwa sababu ana elimu ya paka anakuwa trained model, atatupa output akasema huyu ni paka. Ndio maana mtoto wako akimwona paka kesho, akitoka nje akimwona paka mwingine anamwambia baba ni paka. Hiyo ndio machine learning. Lakini ikitokezea kwamba leo umeona paka mweupe, kesho akakutana na paka mweusi akadhani ni kunguru. Maana yake tena inabidi tena uje umuonyeshe bana kuna paka wa rangi tofauti tofauti. Unaitrain tena upya. Sasa watu kwa sababu machine learning ilikuwa ni stage 1, watu wakasema hapana, hatuwezi kila siku sisi tukigundua kitu kipya tuje tukifundishe. Tukaingia kuna kitu kinaitwa nini? Deep learning in itself is a type of machine learning that uses artificial neural networks. Watu waliosoma biology mtajua kwamba akili za binadamu zinatumia neural networks. Ukiumia kwenye mguu, ina send signal kwenye akili, inakwambia umeumia, inakwambia, inarudisha tena signal mguuni, nyanyua mguu, umekatwa alafu, si ndio? Zote zinaenda haraka haraka. Ndio maana pale nimeweka kichwa cha mtu. Sasa hivi ndivyo computer inavyofanya deep learning. Una input layer, afu una neural networks nyingi hapa hapa ndio inapojifunza, afu inatoa output. Kiufupi, leo asubuhi nilikuwa najiuliza methali moja nikawa nimesahau, Cholo akanikumbusha. Mtoto akililia wembe, akiumia, asante. Hiyo ni deep learning. Yaani kwa maana kwamba mtoto anavyojifunza, mtoto anazaliwa hajui wembe unakata. Si ndio? Unampa input, wembe huu hapa. Atakapokuja ayesi hajui, ataushika, atajikata, output. Sasa uzuri wa deep learning ni nini? Anapopata matokeo inarudisha, inamfundisha kwamba vitu vyenye ncha kali ni hatari. Kesho akiona kisu ataacha. Lakini ingekuwa machine learning, kesho akiona kisu kazi inaanza moja.
Kwa sababu hajifunzi kutokana na matukio. Machine learning inabidi wewe as a human being uende kumfundisha kwamba kuna nyembe, kisu, Bunsen burner, hizo zinaumiza. Lakini deep learning sasa, matokeo kama akikosea inajifunza. Mfano mwingine mzuri ambao naweza kawafanya hapa, ndo maisha yalipo. AI ndo iko hapa darasani. Sisi tunasoma mathalan, tuseme tunasoma chuo, si ndio? Chuoni kule wewe ukiingia huna kitu kichwani, sawa? Umetoka form 6, tuassume huna kitu unachokijua, si ndio? Wewe ndo unakuta wewe ndo model hilo, ndo deep learning model, si ndio? Ukienda kwenye lecture class, walimu akikufundisha ndio input, si ndio? Sasa ukishapewa input inabidi tukakutesti. Ukifanya mtihani utapata mtihani, manake utakuwa ni based on things ambazo ulizojifunza. Sometimes mwalimu anaweza akatoa swali ambalo liko nje kuangalia, je, kama unaweza kutengeneza ukaform your own opinion, utapata matokeo. Lakini mwalimu atajua kama umefaulu, ana marking scheme, atakwambia bwana umepata 90. Same way tunazigrade hizi machine learning model. Kila machine learning model lazima uwe na marking scheme yake wakati unaitrain. Kwa bana, tulikwambia Cholo ni mwembamba na anavaa miwani. Ukiona mtu ambaye amevaa mwembamba ni Cholo ukasema ni Faridi, umekosa. Kwa hiyo inabidi ujifunze. Kwa ile marking scheme, sasa tofauti kati ya machine learning na deep learning. Ile marking scheme ukikosolewa, mwalimu hana haja kurudi tena darasani kukufundisha. Wewe mwenyewe utajifunza, aha, kwa hapa itakiwa B, unarudi nyuma, unajirekebisha hivyo. Kwa hiyo ndo namna ambayo machine learning ya deep learning inaofanya kazi. Sasa tunaingia kwenye sehemu ya mwisho, yani kama ndo tuko kwenye bonnet ya gari tumefungua, tunamalizia sasa kabla tujaingia ndani kwenye seat nzuri. LLM. This is large language model. Is a model trained on huge amount of data and can be fine-tuned for a specific purpose. Sasa hapa ndo tunaanza sasa, hii yote ni behind the scene ya AI. Hapa sasa ndo dunia ilipoanza sasa ku commercialize AI kwa sana. Biggest companies ambazo wanazo ambazo wana large language models zao ni ambazo nazijua mimi ni nne. Kuna OpenAI/Microsoft, kuna Meta na ya kwake inaitwa Llama, alafu kuna Anthropic, Claude, Sonnet, alafu kuna na Google na DeepSeek naye kaja na bei rahisi. Sasa hawa hapo shindana ni bei. Kwa large language model ni nini? Ni very expensive kutengeneza large language model. Facebook estimate ametumia dola milioni 100. Hapo hajalipa wafanyakazi waliodeal na hiyo kitu, ambao wafanyakazi wanaweza kumcost dola milioni 30. Kwanza kukuta ili usimamishe large language model moja inabidi utumie takriban milioni 100, uwe na infrastructure, data center, umeme na vitu kama hivyo. So Facebook akasema sisi tuna uwezo, tutatengeneza alafu tutawapeni nyinyi. Lakini kuna watu sasa, nitakupa mfano wa large language model. Huu ni mbwa, si ndio? Icon hiyo ya PowerPoint. Tunamtrain. Kwa large language model inakuwa trained na specific na data general. Tutamwambia sit, bark, stand. Kwa watu ambao sijui kama mna mbwa au kama unaangalia movie, wazungu wengi wanasema sit, jump, anaruka mbwa anatembea. Huyo ni domestic animal. Lakini tukimfine tune sasa for specific reason. Sawa? Tukamfunza jinsi ya kunusa madawa ya kulevya, kupigana na wahalifu, anakuwa nani? Lakini police dog ni domestic dog aliongezewa maujuzi. Sasa ushai kuona nahisi wakina Cholo ambao walikuwa wanatumia ku develop website ile AI. Wao wanatumia large language model ya OpenAI, alafu kwa sababu wao wana data nyingi za website na kodi za website, wanaiongezea, wanaifine tune. Mwisho wa siku ukienda kule kusema naomba nitengenezee website, inakutengenezea. Inatumia large language model ya OpenAI, imeitrain kidogo, inapata kitu cha msingi. Hiyo ndo raha ya LLM. Sasa LLM ukijumlisha na generative AI. Generative AI ni nini? Ni kulearn, ina learn pattern afu inakupa majibu. Hii sasa unaifundisha kitu inakupa jibu lingine, haina haja ya kujibu kutokana na kitu ulichokifundisha. Ina uwezo wa kudadavua na kutoa majibu. Kwa mfano, unaweza kuniambia ChatGPT leo, "Write me an email to my boss." Ulishamba boss wako ni nani? Bigi, si ndio? Anamjua bosi wako ni Faridi, lakini ile email hujamwambia andike email gani. Kwa maana yake ata generate email from scratch. Hiyo ndio generative AI. Lakini generative AI inatumia nini? Large language model kama akili. Hii ndio ina output. Large language model kama akili, lakini ndio kama mdomo output. Sasa hizi ziko types nyingi. Kuna text to text. Unaweza mkaniambia ni nini inatokea huko? Unaweza kusema text to text, unaingiza text inatoa text. Asanteni wote, kwa sababu wote ni watumizi wa ChatGPT. Text to image, Sora, Midjourney ziko nyingi. Text to video wanangu kina Muslimu mwezi kwa sijui, lakini Meta na kitu inaitwa make a video. Ah, unaijua mtaalamu? Ah. Hata kuna Canva sio nini, sasa hivi wameshaanza kujazana watu wengi. ChatGPT ni application tu, lakini hivi vitu vyote ndio vinaendelea nyuma ya pazia. Sasa mmegundua katika kuongea kwangu kote sijagusa code sehemu yoyote na wala hauhitaji kujua code yoyote. Leo nilitaka niongee mengi, nilikuwa nabishana sana na chairman, mbona nina vitu vingi sina vya kuongea, nikasema basi nitaifanya into series. Hii ni step 1, nimeulizeni tu what is AI and how it came to fruition. Part 2, part 3 nitakuja kuelezea AI workflows, then nitaonyesha AI agents, then unaweza kuitumia kazini, kwenye biashara. Lakini kama una biashara yako sasa hivi unaona bwana, nataka nijaribu kuweka AI, unaweza ukaniona mimi au ukaingia YouTube muda wowote. Napatikana kwa nyinyi wanafika bure kabisa. Karibu, asanteni sana.
Kwa mara ya kwanza naamini kwamba wewe kweli umesoma China. Nilikuwa napata shida sana.